Hello, mambo vipi mtazamaji wa HOTBIZ TV? Mimi ni The Golden Voice na hii ni HOTBIZ Update. Kabla sijaendelea huko mbele, kwanza napenda kutoa pole kwa Watanzania wote pamoja na serikali ya Tanzania kutokana na ajali iliyotokea pale Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi, jengo la ghorofa 4 kudondoka na kupelekea vifo vya watu 15, huku tukiwa hatufahamu mpaka sasa kwamba ni idadi ya watu wangapi bado wapo kule chini na ni wangapi wamefariki. Tuendelee kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wale waliotangulia mbele za haki, na tuendelee kuwaombea wenzetu ambao wanafanya juhudi za kuwaokoa na wale ambao wanaokolewa, kwa sababu siku zote jambo jepesi huwa alifanywa na mwanadamu. Mwenyezi Mungu ndo anakuwa anaamua ili jambo liwe jepesi au liendelee kuwa zito. Kuna sad news na good news hapa. Sijui nianze na zipi, lakini mimi napenda kuanza na good news kwa sababu inaweza ikapunguza machungu ya sad news hapo mbeleni. And the good news ni kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yeye ameongeza masaa mengine 24 ili kuendeleza zoezi hili la uokoaji pale Kariakoo. Na kama tunavyofahamu kwamba katika zoezi la uokoaji wa namna yoyote ile huwa kuna masaa 72 tu kuweza kufanyika zoezi hilo. Baada ya hapo zoezi linakuwa limesitishwa. Sasa good news ni kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza muda wa masaa 24 ili zoezi la uokoaji liendelee pale Kariakoo, na taarifa hiyo imetoka kwake yeye mwenyewe akiwa anaongea na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa njia ya simu, na taarifa yake ilikuwa ikisema hivi: Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatambua utaratibu wa uokoaji una muda maalum wa saa 72 mpaka kusitisha zoezi hilo. Binafsi nina matumaini makubwa na Mwenyezi Mungu anaweza akatenda miujiza yake ya kuweza kuwanusuru ndugu zetu wengine ambao bado wamenasa kwenye jengo hilo. Ninakupa maelekezo ya kutositisha zoezi hilo la uokoaji na kuongeza muda wa saa 24 zaidi ili kuwapambania ndugu zetu ambao tunaamini bado wako hai. Kauli hiyo inatoka kwake mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anaongea na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika njia ya simu. Na sad news ni kwamba tunafahamu kwamba wakati zoezi hili la uokoaji linaendelea, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanachangisha fedha, wanasema wao wanachangisha fedha kwa ajili ya kuwasaidia hawa wenzetu waliopatwa na majanga pale Kariakoo. Na vile vile kukaibuka sintofahamu na majibishano, mseme kama au niseme malumbano kwenye mitandao ya kijamii, sana sana Instagram, kwamba wewe unachangisha hela ili kwa maslahi yako maalum, sijui nini, kuna upigaji lele lele, na wengine walikuwa wakilikosoa lile zoezi la uchangishaji wa fedha. And baadaye Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa yeye akatoa tamko rasmi kwamba jeshi la polisi analiamuru kwenda kumkamata Niffer, kama wengi wetu tunavyofahamu, ama jina lake halisi Jennifer Jovin, ambaye yeye ni mfanyabiashara. Akatoa agizo kwamba akamatwe ili aweze kutoa maelezo ni wapi amepata kibali cha kukusanya fedha hizo.
Na watu wachache wakitumia fursa kukusanya michango kwa jamii bila kibali. Nataka nitumie nafasi hii kuonya umma wa wale wachache ambao wanatumia fursa ya ajali hii kuwachangisha Watanzania bila ya chombo hicho kuwa kinafahamika na kamati ya maafa ambayo iko pale site. Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anawachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, hawezi.
Na mpaka sasa tayari jeshi la polisi la Tanzania limeshatoa taarifa ya kumkamata Niffer pamoja na Diva, ambao hawa ndio walikuwa wahusika wakuu kwenye kuchangisha hizo fedha. Na taarifa hii imetolewa na SACP Muliro, ambaye yeye ametoa maelekezo kwamba Niffer amejisalimisha yeye mwenyewe na akatoka Dodoma kuja mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano maalum, na mpaka sasa hivi wapo chini ya uangalizi na wapo katika mahojiano kueleza ni wapi walipopata hicho kibali cha kuchangisha hizo fedha. Wananchi wengi wameegemea upande wa Niffer kusema kwamba hakuwa anafanya kwa nia mbaya katika zoezi la kuchangisha hilo, na wengine wamekubali kusema kwamba ni kosa kisheria pia, lakini hakufanya kwa nia mbaya kuchangisha hizo fedha kwa sababu si mara ya kwanza wala mara ya pili kufanya hilo zoezi. Ila sasa ndugu zangu wa Tanzania, mambo kama haya tunafahamu, kama nilivyoeleza hapo awali, kuna kibali maalum kwenye mambo kama haya. Ila hivi sasa mimi na wewe tunachotakiwa ni kusubiri tamko rasmi kutoka kwa jeshi la polisi, tufahamu kwamba kama kuna adhabu aidha wamepewa basi tutajua, na kama hakuna vile vile tutajua. Cha msingi usikose wala usiache kufuatilia HOTBIZ TV Kwa sababu huwezi kupata haya yote bila kuja kwetu sisi hapa. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni The Golden Voice, till the next time, bye bye.